Kwa nikaanza kutafuta, nikamfuata binti mmoja, yeye alikuwa anaanguka, tulikuwa na jirani, alikuwa anaanguka kifafa, ana mapepo anaanguka kifafa. Alafu ndani yangu nikasema huyu, yani ndio naenda kuanza naye. Lazima nitaomba atapona tu huyu. Nikaenda nikasema, dada naomba nikuombee. Akaniambia natamani uniombee. Ila mimi, yeye alikuwa dini tofauti na mimi. Akaniambia ila wakiniona wenzangu naombewa na wewe wa dini nyingine itakuwa mbaya kwangu. Na unajua mimi ni kiongozi. Kwa hiyo bora tu nibaki hivi hivi, wewe niombeage tu kwa siri siri. Nikasema sio kwa siri siri, mimi nataka live show, live yani. Akasema hilo kwa kweli haitawezekana, wenzangu wakisikia ili kwa kweli unajua mimi ni kiongozi hapa, ni mwenyekiti sijui na nini, sasa itakuwa sio vizuri nikija kuombea huko na wewe wa kanisa hilo, itakuwa sio vizuri. Basi nikaona nimekosa. Nikatoka nikaenda kwa brother fulani, alikuwa na mkutano. Yule jamaa mnyenyekevu sana. Akaniambia, mtumishi umekuja? Tafadhali baba. Yaani mtumishi leo Mungu amenisemesha tutakuwa na maombi, kwa hebu ninaomba sasa tushirikiane kwenye maombi leo. Nitakapoita kuwaombea watu tushirikiane. Sawa mtumishi? Nikasema sawa. Akasema hii tuokoe muda, wewe utaanzia upande huu, mimi nitaanzia huu. Haya, nikafurahi. Nikasema yes, hapa ndo pa kuanzia. Akaita wagonjwa, wakakimbia, wakapanga mstari mrefu kweli kweli. Akasema sasa mtumishi, wewe uwe na amani, anzia upande ule, mimi naanzia upande ule, sawa? Nikasema sawa. Anza wa kwanza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Unajisikiaje? Bado. Alafu unaona yeye mwenzako ameweka tu mkono puu, ameanguka. Na nilishakwambiaga miaka ya nyuma hapo kidogo ilikuwa ukiombea mtu akianguka wewe ndio una upako. Asipoanguka usielepo panandi, yani wewe bado bado bado. Akianguka ndio unasema huyu jamaa ana upako mwingi kweli kweli huyu. Kila akiweka mkono mtu chini, mtu chini. Mimi wa kwanza amesimama vile vile, wa pili anasema. Sasa nikaenda kwa mbaba mmoja alikuwa mrefu na yeye, nikaweka mkono kwa jina la Yesu, uwe mzima. Akafungua jicho. Alipofungua jicho namuona. Akanitoa mkono akasema, dogo we bado, nataka niombee yule, we bado. Alinivunja nguvu. Nikahisi wote walioko pale wananiambia we bado, we bado, we bado. Kwa hiyo nikamtoroka yule mtumishi, nikajidai naingia katikati ya mkutano kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndio nikatokea huko huko, sikuonekana tena. Ananitafuta baadaye, naambia mtumishi nilipata tu dharura. Asema haina shida, ulichofanya pale ni kikubwa mtumishi. Amini ni kikubwa. Nikasema ungejua kilichonipata basi tu. Ile ikanivunja nguvu kuendelea. Lakini kumbuka saa hiyo niko kwenye mazoezi. Mwambie mwenzako yuko kwenye mazoezi. Siku zote wanasema mazoezi, siku zote unapofanyia mazoezi jambo usitarajie kupatia hapo hapo. Na ndio maana juzi nikakwambia, nikasema ukiona mtumishi yuko perfect madhabahuni, fahamu alikosea sana. Yaani mtumishi unayemuona yuko vizuri, anayekwambia usifanye hivi, yani hili linaenda hivi, wewe fahamu alikoseaga sana. Wale wazazi walioferigi shule alafu wakaona moto wa kutokwenda shule, yani wanakuwaga washauri wazuri kweli kwetu sisi watoto. Someni wanangu, someni maisha haya, kwa sababu ameuona moto wake. Haleluya. Unajua nilivyoona inashindikana kupata mtu wa namna hiyo, nikaamua kwenda hospitali. Tukaenda pale rufaa. Nimeongozana na mtumishi mwenzangu mmoja, nikasema twende. Tukaenda asubuhi. Hatuelewi na lile, hatujuagi kumbe hospitalini utaratibu ni kwamba ili uende kuombewa lazima uwe na kibali. Unaona? Kwa hiyo sisi tukapitiliza tu kule ndani. Sisi tuna moto, yaani hakunaga muda mzuri kama huo. Yaani ule muda wa mazoezi ni muda wa kujitoa ufahamu, kwa sababu kuna kitu nataka kitokee kwenye maisha yako. Nikaingia kule, akatuuliza nesi, mnataka nini? Tumekuja kuombea watu. Akasema mna kibali? Sasa kwani kunahitaji kibali? Sikuombea tu watu. Akasema kwa mjui utaratibu. Akasema nendeni pale ofisini kule mkaombe kibali, wakiwapa kibali ndio mtakuja huku. Tukasema sasa huo muda utakuwepo, si watakuwa wameshafukuza. Alipotoka ule nesi, tukazunguka upande wa pili, tukaingia kule ndani. Sasa tulipofika kule ndani, nikaona kuna mtoto mmoja amelala, amewekewa mipira. Alafu wakati tunaingia, daktari na nesi walikuwa wanazungumza, anasema hivi, yule kwa kweli ile ngoma, alitumia neno ile ile, ile ngoma haiwezi kufika hata masaa mawili. Akasema yani yule nimemtia moyo tu mama yake, nimemchoma tu sindano ya maji, lakini huyo mtoto hamna kitu. Nilipoingia nikajua ndio huyu. Sasa nimemsikia daktari amesema huyu anakufa sio muda mrefu.
Sasa kwa nini nijijaribu na mtu anayekufa sio muda mrefu, wakati wapo unaweza ukajaribu ukaomba, hata kama akipona unatiwa moyo kwamba afadhali. Ukirudi baadaye kwambia nafuu, unasema afadhali. Unajisikiaje unaombea mtu unasikia ulipoomba tu akafa saa hiyo hiyo? Inakuvunja moyo. Kwa hiyo yule nikampita, nikaenda mahali fulani, nikasema mama, tunataka tuombe kwa ajili ya mtoto wako kwa jina la Yesu. Yule mama kumbe Muislamu. Akasema Allah ghafurlai sijui nini na nini na nini, hamwezi kuombea mtoto wangu. Nikasema ah, sawa. Akasogea kwa mwingine, yule bana yeye alikuwa mtoto wa tajiri, kwa amezungukwa na watu wana maua, wamemwekea maua. Alafu na mtumishi pale anaomba, Baba Mungu. Nikasema tayari huyu mteja ana mtu wake. Sasa hapa inabidi tutafute mteja mwingine. Wameisha. Amebaki yule yule ambaye. Ikabidi niende pale, nikasema mama, nataka tuombe kwa ajili ya mtoto wako. Akasema asante mtumishi. Nikajifunza jambo. Mimi nimewahi kulazwa hospitali. Ukiwa hospitali unapomuona mtumishi ni kama Yesu mwenyewe ameshuka. Ukiwa huku mtaani watumishi tunaonaga kama nyanya mbovu. Nenda hospitalini tingwa, ndipo utakapojua umuhimu wa mtumishi. Mimi mwenyewe mtumishi, lakini nilipolazwa, nilipoona mtumishi anaingia, yani hata kama viatu vimekaa kushoto nasema asante Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wangu, kwa sababu nimeyaona mambo usiku yasiyofaa. Wamekufa wawili watatu mbele yangu, alafu mtumishi anakuja, anasema navunja roho ya mauti, nasema amina, ya kwangu ndio ikamate vizuri Bwana, ikamate vizuri. Nikaenda nikaomba, nikasema mama, unaamini mtoto anaweza kupona? Anasema naamini baba. Sijui ule ujasiri ulitoka wapi. Ndio huo sasa tunasema, Biblia inasema tumeumbiwa roho ya ujasiri. Hauwezi kujua isipokuwa umeiweka kazini. Ndipo utajua kwamba isee, hivi kumbe mimi nina ujasiri. Kwa sababu kuna wakati unaweza ukasema maneno ambayo hujawahi kuyasema hata siku moja, na ukiyasema unaanza kujiuliza maswali, nilianzaje? Nikasema una uhakika? Akasema ndio. Nikasema mama, sikiliza, mtoto wako hatakufa, ataishi. Nikasema kwa sauti mle, nimekasirika kabisa. Nikaomba kwa jina la Yesu, hii itaondolewa. Hii, nikapiga kelele pale. Alafu nikasema mama, tunakuja kesho. Tukija kesho mtoto wako huyu ni mzima katika jina la Yesu. Asanteni akina baba, asanteni akina. Tukaondoka. Na yule mama ana shida. Anasema hata uji tu, mimi hapa nakaa hali mbaya. Nikamwambia usiwe na wasiwasi, kesho tunakuletea na uji. Akasema amina, mbarikiwe. Asubuhi na mapema. Unajua nimefika nyumbani, niliomba usiku kucha. Na kinachonifanya niombe hivyo ni kwa sababu nilimwambia mtoto wako atapona. Sasa akifa itakuwaje Mungu? Ninaomba Mungu, ponya Mungu, ponya. Kesho asubuhi tukaenda. Tulipofika nikamtuma yule niliyekuwa naye, nikasema sasa hebu nenda ukaangalie. Nakwambia ule ukweli. Ndio maana nakwambia ukiona mtu anafanya kitu vizuri, fahamu kwamba alikosea sana. Na ngoja nikwambie, hii sio imani. Mwambie mwenzako hii sio imani. Lakini Mungu huwa hatarajii ukamilifu wetu kwenye imani. Ndio maana anasema mkiwa hata na chembe ndogo, imani chembe ndogo kama, yani ili mradi una imani alafu uko tayari kuanzisha hatua, hata kama imani yako ni dhaifu mno, Mungu lazima aje atokee afanye jambo. Sisi tunakwama kwa sababu huwa tunajifungia, ni waoga. Tunajifungia, hata kuthubutu hatuwezi. Tunamgoja yeye mwenyewe Bwana aje atupe hatua, ndio maana tunakwama. Yule niliyekuwa naye kumbe naye ninachowaza ndio hicho hicho anachowaza naye, akaniambia ah, kaka hapana, bora twende wote tu. Nikasema haina shida. Waliporuhusu ile, haya, wakati milango ile inafunguliwa, si watu wanaingia, kila mtu akimbilie kwa mgonjwa wake, na mimi nikajipenyeza humo humo. Sasa nikapitiliza, nikaona kile kitanda kimetandikwa vizuri, alafu hakuna mtu. Nikapitiliza, ukiwa pale rufaa zile wodi zamani kulikuwa na mlango unatokea kabla hajazungushia nyaya, kulikuwa na mlango unaweza ukatokea huku pembeni hivi kama hapo, yani unaingilia hivi alafu kunakuwa kuna mlango pale. Kwa nikapita papo nikaona hayupo, nikapitiliza ili nitoke kule. Sasa nilipokuwa natoka mlangoni nikakutana na huyo mama, akapiga kelele, mtumishi, mtoto wangu ulipoondoka tu pale pale mtoto wangu akaanza kupata nafuu, amepona. Alafu mtoto analia huku juu, analia, ana njaa, anataka uji. Unajua aliposema namna hiyo, nikarudi ndani, nikarudi hatua kadhaa ndani. Haya anayoyasema wayasikie. Nikasema unasema? Ah, yani Mungu amefanya hivi na hivi. Nikasema ya, nilikwambia mama, huyu Yesu sio wa mchezo, nilikwambia. Lakini saa hiyo mwenyewe huku ndani najiuliza, hivi ni maombi yale yale Mungu amefanya au amepona tu kwa namna yake nyingine? Sasa mwenyewe Siamini kitu kilichofanyika. Ilipotokea ile, yule mama mwingine Muislamu yule aliyeniambia jana hapana, akaniambia baba njoo uombe mtoto wangu. Nikamwambia kama alivyopona yule na wa kwako anapona na yeye kwa jina la Yesu. Hasira ilikuja ndani yangu ya ajabu. Pamoja na kwamba nilikosea, nilikuwa na udhaifu mwingi wa namna hiyo, lakini ile ilinipa ujasiri wa kuendelea. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Mtu wa pili tulipotoka pale nilipata neema. Kwa mimi nilikuwa natafuta watu wenye shida, yani kama vile tenda, yani kama vile unatafuta wateja, unauza vibama, sawa eh? Na mimi ndio hivyo hivyo, nina bidhaa. Yani wewe ulipo hapo una bidhaa ndani, lazima ipate wateja ili ujue ubora wa bidhaa yako, ipate nini? Wateja. Kwa nikazunguka, kwa hata watu wakawa wananiuliza leo umepata wateja wangapi? Maana nilikuwa nasema hivyo, I say naenda kutafuta wateja. Akatokea mwingine akaniambia, I say na dada yangu huu ni mwaka wa 10 hajawahi kuzaa. Yaani naomba tu mtumishi unisaidie kwenye maombi. Nikasema hivi ndio ninavyotamani. Nikaenda, nikasema twende, tukaenda. Ilikuwa soko Matola pale, zile kwenye gorofa zile za wapi zile. Nikaenda, nikasema mama, una shida gani? Akanisimulia mikasa yake. Akasema mume wangu hajui, lakini nimelala na waganga wa kienyeji wengi sana ili nipate mtoto. Nasema kwako sijawahi kusema kwa mtu yoyote yule. Nimezini na waganga wa kienyeji wengi wanaotaka kunitakasa, wanaotaka kuniondolea laana na vitu vingine ili tu nipate mtoto, lakini imeshindikana. Nikasema sasa sikiliza, huu ni wakati wako wa kupata mtoto. Nikaweka mkono juu yake, nikaomba. Nikasema lete hizo dawa zote ulizonazo. Maana alianza hata kuwa kama mshirikina vile, anaamka saa 9 kufukiza fukiza, anailiza amefungia hapa, amepaka nini sijui ukutani. Tukatoa vyote, tukachoma. Baada ya miezi mitano, yule dada mwezi mmoja baada ya pale akashika ujauzito. Ule ujauzito ukatoka. Na ulipotoka miezi miwili nafikiri, ulipotoka wakaenda wakasafisha kizazi chake kabisa. Baada ya miezi 5 yule dada akaanza kushangaa. Anasikia kama mtoto anagonga tumboni. Anapiga piga. Kwa hiyo akajaribu labda omba, labda kuna mashetani yako tumboni. Baadaye akaenda hospitali. Alipoenda hospitali wakamwambia, wakasema hatujawahi kuona kitu cha namna hii. Tulikuja kukusafisha hapa, lakini ndani ya tumbo lako una mtoto wa miezi 8 yuko ndani ya tumbo lako. 8 months. Sasa hiyo ndo tunaita extraordinary. Yani hiyo tunaita muujiza, sio kitu cha kawaida. Kitu cha kawaida ni miezi mingapi? 9. Lakini miezi 5 wanamwambia una ujauzito. Kumbuka alipata ujauzito ukatoka na wakamsafisha. Maana yake wangeweza kuona kama kuna ujauzito ndani. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Lile ndani yangu likaendelea kuniongezea ujasiri. Sasa muujiza wangu mwingine wa kwanza. Sasa hii si hesabu kama miujiza. By the way, mwingine nikatamani. Kwa sababu hapo nikawa natamani tu nipate mtu mwenye matatizo yale yaliyo sugu. Yaani natamani nijaribishe, nikiweza hili nataka lingine la juu zaidi nione. Na ninapoombea sio kweli kwamba kila ninayoombea linatokea. Kuna mwingine unaomba halijatokea, unaachana naye kama vile hujawahi kuomba, unatafuta mwingine tena hivyo hivyo. Ili mradi uone, kwa sababu kwenye swala la uponyaji kuna mambo mengi sana ndani yake yanayo involve. Na ukishalijua hili halitakupa shida, utajua anayefanya ni Mungu sio wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa nilikuwa sijawahi kufanya muujiza ule wa ana kwa ana, yani ule wa papo kwa papo, kwa maana ya kwamba kuna kitu kinafanyika hapo hapo. Niliangalia kwenye TV, niliangalia mtumishi mmoja alikuwa anamuombea mtu ana mguu kilema, amezaliwa hivyo, kamguu haka kamoja kamejikunja, alafu kembamba kama kidole, huu mwingine mnene tu. Alafu akaita watu wa kamera, akasema pigeni kamera muone kitu Mungu anafanya. Wakapiga kamera. Unajua mtu kisha master kitu yani hadi raha yani, penda sifa, hebu wekeni hapa. Mimi ndani yangu nikasema ehe, leo ndio tumkamate tuone atawezaje. Alafu unajua kama ninavyoongea tu mimi na wewe, akasema haya mguu nyoka kwa jina la Yesu. Tukasikia yule mtu anapiga kelele pale, ah! Tukasikia taa, unasikia kabisa kwenye TV. Hiki kimguu kikanyoka. Lakini kimenyoka chembamba, huu mwingine mnene, kwa hawezi kutembea bado. Alafu akasema bado hamjaona, bado Mungu anafanya kitu hapa. Subiri, tulieni, ukumbi umechafuka, watu wanashangilia. Anasema hamjaona bado Mungu anafanya. Subiri uone, subiri uone. Subiri, tulia. Nataka kila mtu aone.
Akasema haya mguu nenepa, kama ninavyoongea tu, nenepa. Unauona mguu unavimba ti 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 ti, ukavimba ukapitiliza hadi huu mwingine. Alafu akausemesha akasema, ah, bwana wewe unaniaibisha bwana. Wewe umemzidi mwenzio, rudi kaa sawa kama mwenzio. Anaongea hivi hivi. Alafu ukarudi ukawa sawa, mtu anasimama anatembea live, unamuona. Unasemaje hapa? Anatumia nguvu za giza. Ndio tunavyosemaga sisi. Mimi nilisema hili jambo linawezekanaje? Ndani yangu likanipa hasira na uchungu, na mimi nikasema na mimi naweza nikafanya, ila sio kama huu. Mimi naweza lakini ila sio muujiza kama, ila na mimi naweza. Nilikaa kwenye maombi wiki, naombea hilo jambo. Wiki nakaa, nikakaa. Alafu nikawa nimepata semina moja Kilimanjaro, kule juu kabisa. Kule Kilimanjaro. Tulipofika, unajua siku ya kwanza nina hasira, nakumbuka hicho kitu. Unisikilize, alafu tuende kwenye maombi. Nikawatangazia siku ya kwanza tu nikatangaza. Nikasema jamani, semina hii tutaona miujiza. Mungu atakwenda kufanya miujiza. Nikasahau kwamba kuna wakati mwingine ni vizuri sana kujishughulisha kulingana na kiwango cha imani yako, eti eh? Ndivyo Biblia inavyo. Na hasa unapokuwa kwenye mazoezi, nikawaambia watu nikasema, wakati mwingine anza kwenye mazoezi wewe mwenyewe ili usiwe disappointed, ili usikate tamaa. Fanyia mazoezi, nenda underground, nenda underground, utaona Mungu anavyofanya. Fanya hivyo. Nikatangaza, nikasema, alafu ikafika, ilikuwa siku, na unajua nilikuwa na imani kabisa kwamba kwenye ule mkutano hakuna kiwete. Kwa nilikuwa na imani kabisa, natangaza kwa sifa kabisa, viwete watatembea kwa jina la Yesu. Sijawahi kumfanya kiwete atembee hata siku moja. Sasa nikawaambia kesho mwenye kiwete njoo naye, hey, kesho Mungu anafanya. Niliporudi ndani nilikosa amani siku nzima. Nasema ule ukweli wangu wa Mungu ili ujuage. Ndio maana nimekwambia ili haya mambo yatendeke hatuhitaji imani kubwa. Yanahitaji tu wewe kuthubutu. Tunaenda sawa? Yaani wewe tu kuthubutu, kuamua kwamba nataka hiki kitu kifanyike. Thubutu. Kimefanyika kijafanyika sio kazi yako, lakini amua kwamba unataka kufanya. Nimeenda kanisani siku hiyo, mawazo yangu yote siku hiyo nakumbuka hata nilijaribu kujiandaa niandike kitu cha kufundisha siku hiyo, yani hata vitu haviji. Ninachowaza, akija kiwete kweli itakuwaje? Kwa hiyo nimesimama pale nikawa makini. Wakati wa sadaka nikawa makini, naangalia nione kuna kiwete au hakuna kiwete hapa. Nijipange nafanyeje fanyeje. Baadaye wakaja wakatoa sadaka watu wote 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 wametoa sadaka. Sijaona hata kiwete. Nikapumua. Oh, asante Yesu. Nikasimama na mikwara. Nilikwambia leo kama kuna kiwete hapa anatembea. Haleluya! Sema baba. Na wewe unaona kichwa wameshajua kwamba mimi ninaweza kufanya kitu fulani. Nakwambia ule ukweli. Ndio maana nakwambia ukiona mtu ana master kitu alikosea sana mahali fulani. Hii ni kosa. Kwa sababu kwanza nilikuwa nataka nilifanye, lakini pia watu waone. Haleluya. Watu waone. Ina raha yake watu wakiona pia, lakini sio kwa njia ambayo mimi nilikuwa nataka nifanye. Sasa ilipofika kwenye maombi, mchungaji, nikasema, nilisema jana kama kuna kiwete njoo hapa. Nina uhakika hayupo. Na nikajua kwa sababu hiyo nikionyesha hii confidence yao watajua kabisa huyu mtumishi yuko vizuri kwenye hilo eneo. Kabisa ndicho ambacho nilikuwa nawaza ndani ya moyo wangu, but I was wrong. Nilikosea sana. Lakini baadaye nilikuja kujifunza. Kumbe Bwana Mungu hatarajii kutuhukumu kwa sababu tumekosea. Ni kwa sababu Mungu anatutarajia wakati wote kwamba tutakosea. Na anatusaidia udhaifu wetu. Tunaye Roho Mtakatifu. Sasa akaja mama mmoja akakimbia, anakuja anakimbia mbele, amejifunga kanga zake. Akakimbia akaja. Hey! Lakini nikaona si anakuja huyu, huyu sio kiwete huyu. Nikawaza haraka haraka huku ndani mawazo yanakuja. Binadamu ni kiumbe wa ajabu sana, sawa eh? Ndio maana hapa tulipo hapa saizi muda umeenda, kuna mtu hapa saizi anawaza, hey, kuna kitu hakijakaa sawa sawa. Yaani yule binadamu ni kiumbe cha ajabu. Anaweza akawepo sehemu 10 kwa dakika hii. Ndani yangu mawazo yakapita, nikasema afadhali. Ndani yangu nikasema okay, inawezekana anakuja ana kiwete wake nyumbani. Sasa akiwa na kiwete wake nyumbani kuna shida gani? Kwani kuna mtu ataona hapa sasa? Si hata tukiomba akitembea kule asipotembea, kwani nani anaona? Sikiliza. Nikamuuliza, "Hey mama, shida yako ni nini? Unataka kumuona leo Mungu? Nilisema tutamuona Mungu leo. Shida yako nini?"
Yule mama hakusema neno lolote, akatoa mkono. Hiki kiganja yule mama alizaliwa hivyo. Hiki alizaliwa kimelala hivi. Kwa hiyo yani hiki ndo kiko mbele, sawa? Kama hiki kimelala hivi, ndo ulemavu wake, amezaliwa hivyo maisha yake. Alivyofunua hivyo, mapigo ya moyo wake ki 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 ki. Hofu pale imekuja. Sasa hili nafanyeje? Na kwa sababu sikujifikiria kwamba hata kama naenda kumuombea huyo mtu naombaje, sikufikiria hilo jambo. Kweli kabisa sikufikiria. Nikawa nazunguka pale pale mbele. Nikaelewa tu kwamba wenyewe wanaamini mtumishi anamsikiliza Roho Mtakatifu. Kumbe yani wala tumepotezana muda mrefu. Yuko Uyole, mimi niko Mbalizi. Yani nazunguka hapa. Hapa nawaza hivi, niseme kwa jina la Yesu au nisemeje? Hofu kabisa, natetemeka hicho kitu ninachokiona hapo. Watu wakasimama kwenye viti mpaka kule nyuma. Na ndio nikaelewa nguvu ya kuambia watu miujiza. Ndio maana nikasema bora usiwaambie kama una uhakika kwamba unaweza ukafanya hilo jambo. Kama una ujasiri wako sawa. Lakini nikasema najuta kulisema hili jambo. Cheki watu walivyowega, wamesimama kwenye viti huko. Wako kimya wanasubiria. Nikamuuliza mama, una imani Yesu atakuponya? Akasema naamini. Nikasema sawa. Alafu nikasema haya. Basi nikaamua ngoja niombe lolote itakalokuwa na liwe. Yaani pale unaposema lolote liwalo na liwe, mimi nimeshindwa, Mungu ndipo anapoingia. Anataka akuonyeshe kwamba sio wewe. Hizo hofu zako zote ulizonazo halikuhusu hili jambo. Wewe ni chombo tu, tumika kama chombo, timua. Matokeo yametokea hayajatokea sawa. Kwani bomba linalomwagilia mchicha kuna siku linapataga shida? Yaani mchicha hujastawi mwe mwe mwe. Umewahi kuona linapata shida bomba? Sio ya kwako. Wewe pitisha tu maji, mwagilia, maliza, timua. Haleluya. Nikasema kwa jina Yesu nyoka. Hamna. Kwa jina Yesu nyoka. Hamna. Nikaomba kama mara tano. Nikaona hapa sasa hamna kitu hapa, ndio imekula kwangu hapa. Niwaambie tu watu wamesimama huko wanataka waone kinachotokea. Sasa nimeomba, nimeacha kuomba. Sijui unaelewa kitu nasema eh? Nimeacha kuomba. Nikageuka ili sasa niendee vitabu vyangu sasa. Ile nataka kwenda nikasikia mtu anapiga kelele, "Ah! Yesu wangu!" Nikageuka haraka haraka, Yesu wangu nini? Akanyosha hiki, kumbe Bwana Mungu wa ajabu. Hiki kikanyoka pap. Sasa kiliponyoka hakina nguvu, hakina uwezo, kwa kimekaa hivi tu. Lakini yule mama akainua, jamani umenyoka, jamani umenyoka. Unajua niko pale nikatetemeka hivi naangalia, siamini kile kitu nilichokiona. Nikasema endelea kunyosha, endelea kunyosha, unanyoka. Ule mkono ukakakamaa kiasi fulani pale. Nikatoka pale madhabahuni nina mawazo, hivi kitu kimefanyikaje? Hili jambo limefanyikaje? Mimi nilikata tamaa, kumbe ni Mungu anafanya. Sasa wakati tunaondoka, akaja mzee wa kanisa mwingine naye akasema, mtumishi, yani kwa nililoliona hili, aisee, huyu Mungu ni wa ajabu aisee. Na mimi mtumishi, naomba msaada wako. Nina mlemavu wangu nyumbani nimeshindwa kumbeba. Naomba msaada wako. Nikasema ungejua nilikuwa nafanya mazoezi, sikuwa serious. Sikuwa serious na hilo. Mwenzio nilikuwa najaribu tu, lakini Mungu amefanya. Haleluya. Sasa sikiliza, ukishafanya namna hiyo umeona limefanyika, linakupa ujasiri mahali pengine tena kufanya. Unasema tu, yani akili yako inatulia, unasema tu, linakuwa katika jina la Yesu. Halijawa sio kazi yako, limekuwa. Unamtukuza Mungu kwamba Mungu ndio aliyefanya katika hilo.